Habari za leo ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wote mnaofuatilia katika kurasa yangu au peji yangu hii ya YouTube, basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Unaweza kunipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hii inapatikana WhatsApp na inapatikana na Imo. Pia unaweza ukanipata katika namba nyingine ya WhatsApp au kwa Imo, andika alama ya kujumlisha 254717979806, na pia unaweza ukanipata kwa namba nyingine 0657861428. Zote ni namba zangu za simu. Basi kwa mahitaji yoyote, au unaweza ukafika ofisini kwetu maeneo ya Mwanza, jijini Mwanza, maeneo ya Mission, kama una shida ya aina yoyote ile. Leo mbele yetu utaona nimekuletea baadhi ya vitu. Hiyo unayoiona mbele yetu mtazamaji, hiyo ni dawa, na hizo unazoziona hizi ni pesa ambazo zimetumika enzi za nyuma, lakini zina mambo mengi na zina maajabu makubwa sana. Zinachanganywa na baadhi ya dawa ya namna hii. Hii ni dawa ya mvuto, kupendwa, kukubalika. Hakuna mtu anayechukia pesa au mtu anayeweza asipende pesa, na mimi nimekuletea vitu hivi ili na wewe uweze kuona dawa nazozitengeneza sio dawa za kimchezo, ni dawa zenye nguvu, zenye asili kubwa sana. Dawa hii inatumika kuchoma, kuoga, kupuliza, kumwagia katika sehemu ya kazi, kuita wateja katika sehemu yako ya kazi, kuchoma, kuoga na kupuliza. Unanielewa? Unapuliza pande nne. Dawa hii kama unavyoiona, unaona inamelemeta vizuri ukiangalia. Ni dawa yenye mchanganyiko wa vitu vingi na ni dawa ya vizimba vya aina nyingi. Katika dawa hii kuna pesa ziko humu ndani. Katika dawa hii kuna kitu kinaitwa mawingu kiko humu ndani. Katika dawa hii kuna mawe ambao yanatumika katika sehemu za machimbo machimbo, na pia dawa hii kuna nyota humu ndani, sawa sawa. Dawa hii kuna likobi humu ndani, sawa. Dawa hii kuna manyoya, nikisema manyoya ya njiwa humu ndani. Katika dawa hii kuna dawa inaitwa mvunje katika dawa hii, na katika dawa hii kuna kondokoromo katika dawa hii, na kuna katika dawa hii kuna inyainga katika dawa hii, mshanielewa. Alafu kuna daja nyeupe katika dawa hii, alafu kuna manyanzani katika dawa hii, alafu kuna mlungulungu katika dawa hii, kuna lubijo katika dawa hii, kuna mwita katika dawa hii, kuna mlipu katika dawa hii, kuna mpapatiko katika dawa hii. Hivyo ni baadhi ya vitu vilivyomo katika dawa hii. Kuna kifaulango katika dawa hii, kuna tunda la majini katika dawa hii. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo viko katika humu. Kuna samaki taa katika dawa hii, kuna samaki shilonge katika dawa hii. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo ni mchanganyiko wa hii dawa unaiona mbele yetu. Inatumika katika masuala mbalimbali na nimeiandaa ya kutosha, ipo. Ukihitaji katika matumizi yako, inatumika kujipaka, kuoga, kumwagia katika sehemu ya kazi na kuvuta wateja na mambo yakaenda vizuri. Kwa mahitaji yoyote ya dawa unaweza ukafika ofisini kwangu. Ukihitaji uko mbali unatumaniwa, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, basi inaweza ukaipata kwa msaada zaidi na mambo yakaenda vizuri. Basi pia ninapenda kuwatangazia wale mlioko maeneo ya Kenya, maeneo ya Mombasa, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwepo huko kwa huduma na kwa dawa mbalimbali. Mwenyezi Mungu abariki sana. Shukrani sana. Leo taufiki. Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.